Simba imetakata kwa Mkapa bao 2-0 kama mlivyopata kule Malawi. Ushindi wenu wa pili sasa hivi kuelekea mechi inayofuata. Tuzungumzie kuhusiana na nini ambalo limetokea leo. Moses Phiri ametakata vilivyo.
Moses Phiri mtu, mzungu mtu. Jana ilikuwa mechi ya utangulizi, leo mechi kabisa.
Wanasema jana ilikuwa kama bonanza, leo ndio ilikuwa inachezwa mechi za watu wazima.
Jana bonanza jana. Leo tumeona timu zinapambana, timu zinafanyaje fresh.
Tuzungumzie Kiwango cha Simba toka amekuja Juma Mgunda kimekuwa ni moja kati ya viwango safi. Watu walikuwa wategemei uwezo huu kutoka kwa kocha kama huyu mzawa. Mimi nataka tuzungumzie hili kwako wewe. Unahisi Juma Mgunda aendelee kupewa timu au kuna vitu ambavyo unaona bado haviko sawa?
Spirit ya Mgunda na mimi Mgunda namjua yani Mgunda kwanza hapendi kufungwa. Yani kocha kusema hapendi kufungwa tujue huyu ni kocha ambaye ni kocha sahihi. Kocha ambaye anakubali matokeo ya draw na kufungwa, huyo sio kocha. Kocha ambaye hataki matokeo ya kufungwa wala draw. Mgunda ni mtu ambaye hataki kufungwa. Mgunda mimi sikubahatika kumuona sana, lakini kile kipindi cha timu Samatta na timu Kiba. Timu Kiba ilikuwa tumefungwa kama miaka miwili hivi mfululizo na timu Samatta. Alivyokuja Mgunda sababu mimi kama nichukua mimi unajua mimi sitaki kufungwa. Mimi Masama Bonanza sitaki. Na kweli nimeona timu Kiba ikashinda. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba Mgunda ni kocha sio kocha, yani kocha mzuri, ni kocha ambaye anataka matokeo. Na sisi kwa Simba sasa hivi tunataka matokeo tu, hatutaki chochote.
Mimi nataka tuseme wanaanza sasa. Moses Phiri toka amekuja amekuwa ni mchezaji ambaye ana mchango mkubwa sana kwenye safu ya ushambuliaji. Mpaka sasa ana zaidi ya magoli 5, magoli 3 kwenye hizi mechi mbili. Sasa tunaweza kusema na nyinyi mmepata maelewano yenu kwa upande wenu, au unahisi Moses Phiri ni mwanzo tu lakini hana ukubwa huo kama ambavyo watu wanasema?
Phiri mkubwa sana, mtu kashachukua mpaka matop score huko nchi zingine, huko Zambia si wapi. Ni mtu mchenye mkubwa, na ligi yetu sisi ni ligi ya Afrika. Ni ligi ambayo mimi Phiri nampenda kwa sababu Phiri anamlazimisha beki kufanya makosa. Sisi ndio masteka wa hiyo tunawataka. Sisi sasa sisi tu mtu anachukua akimwona mtu beki kwa mbele anatani apiga pasi nyuma. Tunataka mabeki yao. Beki steka ambayo mtu anakutana na watu wawili mbele analazimisha wale watu kufanya makosa. Kwani watu wanamuona Mayele mzuri kwa sababu gani? Mayele akipata mpira anamlazimisha kwa beki kufanya makosa. Kwa hiyo unakuta kule mabeki kibongo kala malage, sio kala nini kala nini, ukadondoka chuma, kadondoka chuma. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba tupate striker ambaye anaweza kumlazimisha beki kufanya makosa. Akabaki na beki wawili analazimisha. Watamuini mbili lakini mmoja atakubali chuma.
Bana, wanakuambia huyo Clatous Chota Chama ni amerudi kwenye ile fomu ambayo alikuwa nayo kabla hajaenda kule Morocco. Tunaona ile pasi ya kwanza kwenye ile bao la kwanza ilikuwa ni moja kati ya bao ya pasi safi sana. Mimi nataka tumzungumzie hapa Chama kwa upande wako. Hizi mechi ambazo amekuwa akionyesha kiwango chake. Una lipi la kumzungumzia Clatous Chama?
Chama ni bora, yani Chama ni mtu bora. Chama ni mtu ambaye ukicheza kwa spidi, yeye anatanguza mpira kwa spidi, anatulia na utulivu kwenye eneo la boksi, ana vitu vingi vizuri. Chama ni mchezaji ambaye ni mchezaji bora kwa upande wangu. Mi ukiniambia kwa ndani ya Simba Sports na wachezaji wangu bora wanne. Na wachezaji bora na Chama akiwemo na Agustino Okra, Messi, yule mtu sana, sio mtu kidogo. Kuna Phiri na kuna Mzungu. Ni safu ya ushambuliaji ambao watu mimi ni watu kweli kabisa, ni watu kweli. Okwa yule sio mtu mbaya, Okwa ni mzuri, lakini point kubwa ni kwamba ujue Simba na wachezaji wazuri karibia wote. Kwa the way inaweza nimchezeshe nani nimweke nani, ni kocha atakao atulie sana kwa sababu ana watu wengi wengi wazuri. Mzungu kaingia, umemuona pale. Pesa kwanza ameassist, kaka amekosa sako. Pasi ya pili amepiga kisigino, mtu kafanyaje? Pasi ya tatu kapiga shuti mwenyewe. Ni perfect striker.
Wanasema dakika ambazo wanapewa mzungu, kama akipewa dakika nyingi sana anaweza akaprove vitu ambavyo watu wamekuwa wakizungumza. Pia tunaangalia sasa hivi kocha aliyemleta aliyemsajili ameondoka. Kwa hiyo wanasema kwamba kutokuwepo kwa kocha Zoran Maki inaweza kaathiri kiwango cha Dejan. Unahisi kwako imekosa au tumpe muda mzungu kama ambavyo watu wengine wanasema?
Muda apoe mtu kwenye mechi. Yaani mpaka Zoran amemsajili ameona na kitu. Mazoezini si hatuoni, lakini kocha anaona mazoezini anafanya nini mzungu. Mimi naamini, mimi bwana mchezaji akireceive tu pass. Akireceive tu pass ya kwanza nakwambia huyu mtu au sio mtu. Mzungu ni mchezaji kabisa. Yaani sio mchezaji wa kufananisha na wachezaji ambao wao wanataka kuwafananisha. Mzungu ni mchezaji kabisa. Yaani mchezaji ambaye akipata nafasi anafunga, akipata nafasi anatumia, akipata anafanya. Kosa ni sawa tu like striker. Rangi yake ndio inamkosti kwa sababu tunaona kama mlete mzungu sio kufanya, lakini mzungu ni striker typical kabisa. Siku Phiri anaumia au sio nani Phiri na mzungu anaweza kaanza na tukapata matokeo kama tunaotegemea.
Tunaenda kwenye mapumziko ya kimataifa, lakini tutarudi kwa ajili ya ligi kuu na michuano hii ambapo tunaenda kwenye raundi inayofuata. Mimi nataka kuzungumza na wana Simba, wanataka kusikia jambo la moja kutoka kwako wewe ukiwa moja kati ya mashabiki wa Simba kindakindaki.
Si furaha yetu kufika makundi.
Furaha yetu sio sisi tunakwenda kucheza sijui shirikisho, sio tutaki sisi makundi. Kwa hiyo viongozi wa Simba, benchi la ufundi la Simba, wachezaji wa Simba wahakikishe kwanza wana Simba tunafika kwenye makundi kwanza, ndio tutaelewana. Point kubwa tufike kwenye makundi, na timu kubwa tunayo, wachezaji wazuri tunao, tufanye vizuri tu, tuingie kwenye makundi. Kwa sababu kuna majirani zetu mimi najua kwa mwisho wao ndio huu hapa. Wataenda kwenye shirikisho, wataenda kuenjoy kwa sababu wao hawajazoea kwenda kwenye makundi. Lakini makundi sisi tuna uwezo nao na tuna kufanya vizuri katika makundi. Kwa point kubwa tupambane tuingie kwenye makundi, wale wenzetu wataenda kucheza shirikisho, inatosha.
Basi.
Beto Simba, ndugu yangu, inakuwaje?
Salama kabisa.
Hongereni sana matokeo ambayo mmeyapata leo.
Tunashukuru Mungu. Mchezo uko mgumu, lakini tunashukuru tumepata matokeo.
Ushindi wa mabao mawili. Mechi ya kwanza mliibuka ugenini mabao mawili. Leo mnapata magoli mawili hapa. Mnauzungumzia?
Mchezo uko mzuri na Simba unajua kama nilivyokuambia toka kipindi kile, tulikuwa tuna mechi ngumu sana ambazo zinafuatana. Umeona sasa ukiangalia hata mchezo wa leo Simba wanacheza kwa tahadhari kubwa sana kwa sababu tuna mechi nyingine ngumu sana zile ya Mbeya City. Kwa hiyo na hawa timu hii tunacheza nayo tunajua kwamba matokeo lazima tuwafunge. Yaani kwa ushindi kwa lazima. Hata kama ni kwa goli moja, goli mbili, tatu, ushindi kwa lazima. Kwa hiyo hata tulikuwa tunapishana nao kuhusu mechi ya leo.
Moses Phiri amekuwa ni mchezaji ambaye sasa hivi anakuwa anaweka kila mechi ambayo anapata nafasi anaweka. Leo mabao mawili. Moses Phiri, wana Simba mnamzungumziaje huyu mchezaji ambaye kocha aliyepita alikuwa hampi nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza?
Unajua mwalimu, kila mwalimu anaingia anakuwa anaangalia, lakini Moses Phiri hata ukiangalia historia yake ni kwamba Zambia ndio top score wa Zambia. Yaani kila msimu alikuwa ni top score. Na mpaka anaondoka kule Zambia ni kwamba mchezaji ndio mfungaji bora wa ile timu. Umeona? Kwa hiyo sasa ukimwangalia kocha aliyopita labda kwa mtazamo wake alikuwa muamini Phiri, lakini kwa Phiri kama Phiri kama Phiri. Hakuna striker Tanzania kama Phiri.
Kwa mnavyoangalia Simba hii, unahisi mwaka huu itafika wapi? Mwaka jana kwenye kombe la shirikisho ilifika mpaka robo finali. Lakini imekuwa na historia nzuri ya kufika robo finali hata kwenye michuano ya klabu bingwa. Mwaka huu unaiona kikosi hiki kitafikia wapi?
Sasa safari kama sio nusu finali basi tunachukua bingwa. Chupu chupu nusu finali. Yaani yote chupu chupu, lakini lazima tuje finali. Na kombe lazima ingie Tanzania.
Wananchi wanakuambia hii ni baskeli ya miti. Leo umekutana na gari na mgonjwa hapa ndani. Kwa timu ilikuwa haina, wanakuambia timu dhaifu mmecheza nayo hapa.
Sasa sisi na wananchi nao wamecheza timu dhaifu. Wao wamecheza na wakimbizi. Hivi leo unaambia wachezaji wao wamepotea katika timu yao, katika timu iliyokuja. Wachezaji wamepotea, wale ni wakimbizi, sio wachezaji. Wametokuja na boti kule kwa wanatumia pick up. Sasa utasema wachezaji timu inafunga goli 5, goli 9. Kwani si Yanga tunafunga goli 5 taifa hapa? Wale wamecheza na wakimbizi, sio wasema wanacheza na timu kama timu. Hamna.
DJ ni mzungu anaingia.
Umemwona mambo yake pale. Kapata kaingia dakika kama dakika 10 mpira kuisha, lakini kapiga shot on target. Na angepoa dakika 20 kabla angepoa dakika 20 alikuwa anatupia.
Lakini kuna muda kama mnamkataa hivi.
Hapana, mimi bado na imani sana na mzungu. Kama kawaida mzungu mimi na imani naye sana mzungu.
Unahisi kwa mfano mechi ya leo angepata nafasi ya kucheza kwa muda mrefu kidogo, labda angepewa hata dakika 20 hivi.
Mzungu.
Unahisi kuna balaa angelifanya hapo ndani?
Mzee, sio dakika 20, hata ilikuwa dakika 15. Ilikuwa lazima atupie. Yaani Phiri kwa nini mzungu lazima alikuwa atupie.
Kwa hiyo mzungu akae.
Mzungu akae, mzungu yupo na bado ataondoka kuwepo. Mzungu striker. Achana na watu pia kelele kama kipindi juu pia juzi watu wasema si manoli manani si Matola si nani aondoke si nani. Hapana. Wale si washabiki, sio washabiki wa wavumilivu. Mpira unataka uvumilivu. Na mpira una mambo mengi sana. Washabiki wengi wa Simba wengi ambao wanakosea kwamba kwanza simu ikipata matokeo wanalaumu. Lakini Simba kipindi kile kwa tension kubwa sana. Kwa sababu kuna mechi ya kwenda kucheza ugenini na hii timu hatujawahi kucheza hata mechi moja. Kwa hiyo Simba kutoka hapa lazima wachezaji wacheze taratibu ili wakaenda kule wapate matokeo. Na tumepata matokeo Malawi, tumepata matokeo Mbeya, tumepata matokeo taifa, tumemaliza, tunasubiri au tunapanga nao.
Toka kocha Juma Mgunda aichukue Simba, apewe kibarua hapo Simba Msimbazi, mechi tatu zote anapata matokeo, moja ugenini, mechi mbili za ugenini, moja klabu bingwa, moja ya ligi, na leo ya anacheza nyumbani anapata matokeo pia. Tuendelee kuwa naye au mnasemaje wana?
Hiyo ni Guardiola mnene. Anajua mbinu. Mgunda ni kocha mzuri. Ni kocha ambaye anajua anafanya nini, anajua kuwapa morali wa wachezaji. Muona hata ile kocha aliyopita alisema kwamba baadhi ya wachezaji hawataki, lakini Mgunda anajua jinsi gani ya kuwaenda wachezaji, akae nao wachezaji, awaelekeze nini, kwa sababu yeye mwenyewe anajua mpira, anajua mpira, akacheza mpira. Na soka la Tanzania la Afrika sema anajua fitina zake. Kwa hiyo mzungu wa Mgunda aendelee.
Unapata matokeo, ushindi.